TAG. Kanisa hili liliasisiwa hapa nchini na askofu mkuu wa kwanza, Askofu Emmanuel Lazaro, ambaye alifanya kazi kubwa, alifyeka misitu, akapanda milima na mabonde ili kuihubiri Injili. Hakika utumishi wake ulileta mwanga mkubwa, huku watu wakimrudia Bwana kwa Mwokozi wa maisha yao. Baada ya uongozi wake kufikia ukomo, hayati Askofu Dr. Arnoel Mwenisongole alishika kijiti na kuendeleza pale alipoishia mtangulizi wake. Hakika utumishi wake utakumbukwa kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kulifanya kanisa kuwa kitu kimoja, Injili ikaendelea kuhubiriwa na kanisa likazidi kuimarika kila uchao. Mnamo mwaka 2008 ukafanyika uchaguzi mkuu wa kanisa la TAG, ndipo akaingia Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Hakika alitoka mbali na anakokwenda ni mbali. Katika uongozi wake Askofu Mtokambali akaja na kauli mbiu ya miaka 10 ya mavuno. Wengi walishangaa na hawakuelewa matokeo yake. Lakini ndani ya hiyo miaka 10 ya mavuno, makanisa yaliongezeka maradufu, wachungaji waliongezeka sehemu, majimbo, maaskofu wakapatiwa usafiri kila mmoja, wakurugenzi wa idara pia. Kanisa likajiimarisha kimiundombinu, kanisa likazidi kukua na kuimarika kila siku. Mara baada ya kuhitimika kwa miaka 10 ya mavuno, askofu huyu Mtokambali ambaye ni zawadi kwa kanisa la TAG akapata maono mapya ya kuwepo kwa mpango mkakati wa pili aliyoupa jina la miaka 13 ya moto uamsho. Sasa ni mwaka wa nne tangu mkakati huo uanze, lakini umeonyesha kuwa na mafanikio makubwa. Sasa ni miaka 85 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo hapa nchini. Hivyo kanisa hilo limeandaa maadhimisho maalum yatakayofanyika mwaka huu kuanzia makanisa ya mahali pamoja, section, jimbo, idara mbalimbali. Na kilele cha maadhimisho hayo kitafanyika itakuwa Julai mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ufunguzi rasmi wa maadhimisho hayo umefanyika leo Januari 6 mwaka huu wa 2024 na kuhudhuriwa na viongozi wa halmashauri kuu ya kanisa la TAG, viongozi wa idara na washirika mbalimbali, huku yakifanyika kwenye shule ya Atlas Madale jijini Dar es Salaam. Askofu Mtokambali ndiye amezindua maadhimisho hayo, lakini kabla ya uzinduzi huo akawa na haya ya kusema kwa mahudhuria wa ibada hiyo maalum.
Kwa nini Mungu anatutaka tuwe na maadhimisho muhimu ya matukio ya maisha? Kwa maneno mengine, nataka tunapozindua safari yetu ya mwaka mzima kumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea, tujenge msingi wa neno la Mungu kuhusu maadhimisho. Na neno la Mungu, msingi huo wa neno la Mungu utuongoze tunapoadhimisha kule kwenye idara taifa, tuongozwe na neno la Bwana. Tunapoadhimisha kule jimboni, tuongozwe na neno la Bwana. Tunapoadhimisha kule section, tuongozwe na neno la Bwana. Tunapoadhimisha makanisa ya mahali pamoja, nchi nzima, tuongozwe na neno la Bwana. Jambo la maadhimisho sio familia sana kwa makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo tumekuwa hatufanyi maadhimisho, lakini nataka tufahamu Mungu ni Mungu wa maadhimisho na anapendezwa na maadhimisho na anataka pawepo maadhimisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa tujenge msingi wa theolojia wa fundisho kuhusu maadhimisho. Andiko letu litakalotuongoza ni Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Sasa mistari hiyo yote utakwenda kusoma mwenyewe, utasoma wewe mwenyewe. Kwa sasa tutasoma mistari miwili tu itakayotuongoza na tutaendelea kunyumbua maandiko mengine, kudadavua maandiko mengine kadri tunavyoendelea na fundisho hili muhimu la msingi wa maadhimisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mstari wa 16 kwa sasa. Neno la Mungu linasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, katika sikukuu ya majuma. Kwa hiyo mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya kwanza. Katika sikukuu ya majuma, sikukuu ya pili, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Hapa tunaona Mungu analiagiza taifa hili la Mungu kwamba wafanye sikukuu, wafanye sherehe za kumbukumbu muhimu za taifa hili la Mungu, za kumbukumbu muhimu za taifa hili la Mungu, za wana hawa wa Mungu. Anasema kwanza watokee mbele za Bwana na kufanya sikukuu ya Pasaka, yaani mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu ndiyo mikate, ndiyo sikukuu hiyo. Sikukuu ndio inaitwa ya Pasaka. Na wafanye kumbukumbu ya kukumbuka kazi ya Mungu ya kuwakomboa kutoka Misri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwakomboa kutoka Misri. Na anasema wafanye hivyo kila mwaka, na taifa hili la Mungu linafanya kumbukumbu ya ukombozi hata leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo mataifa yote ya dunia kupitia andiko hili wakaamua na wao kuwa na siku kwa kila taifa duniani inayoitwa siku ya uhuru, siku ya ukombozi. Sikukuu ya uhuru wameiga kutoka kwenye neno la Mungu. Jamani, haleluya! Na taifa la Mungu lilikuwa la kwanza kufanya sikukuu ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na leo sisi kanisa la Mungu mpaka leo tunakumbuka ukombozi wa Yesu na tunafanya sikukuu ya ukombozi, adhimisho la ukombozi.
Na tunaita adhimisho hilo Pasaka. Bado miezi michache ijayo itakuwa ni Pasaka, adhimisho la ukombozi. Na kwa kawaida sikukuu hii, adhimisho hili hufanyika mwezi Machi au mwezi Aprili. Sikukuu ya pili ambayo Mungu anaagiza, anasema sikukuu ya mavuno. Hii inaitwa Majuma, sikukuu ya Majuma. Sikukuu hii ya Majuma au adhimisho hili la Majuma ndilo ambalo leo linaitwa mavuno, na neno jingine ndiyo inaitwa Pentekoste. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na taifa hili la Mungu walifanya adhimisho la Pentekoste, na hili lilifanyika siku 50 baada ya ukombozi. Na leo hii katika kalenda ya kanisa la TAG na katika kalenda ya madhehebu yote sahihi duniani, maana sio madhehebu yote ni sahihi, utakuta kuna sikukuu au adhimisho la Pentekoste. Jamani, haleluya! Na kanisa letu la TAG limesema kwamba kila kanisa la TAG nchi nzima iadhimishe wiki ya Pentekoste, na katika wiki hiyo siku zote fundisho la Roho, tunda la Roho, karama za Roho lifundishwe na watu waombewe ujazo wa Roho na kunena kwa lugha. Kwa kawaida adhimisho hili huwa linafanyika mwezi Mei na huwa linafanyika mwezi Juni. Kama sio Mei, huwa inakuwa mwezi Juni. Adhimisho la tatu ambalo Mungu anaagiza, sikukuu ya vibanda. Hebu wote tuseme sikukuu ya vibanda. Sema tena kwa sauti kubwa zaidi. Anasema nataka muadhimishe sikukuu ya vibanda, na sikukuu hii ndiyo ambayo inaitwa kwa Kiingereza Tabernacle Festival. Sasa sikukuu hii ni kumbukumbu ya nini? Mungu anataka taifa lake likumbuke jinsi yeye alivyotembea nao katika safari yao ya miaka 40. Jamani, haleluya! Anataka wakumbuke yale yote ambayo amewatendea miaka ile 40, na wapate nafasi ya kumwambia Mungu asante tulipokabiliwa na bahari ya Shamu ndani ya miaka 40. Asante Bwana, maana wewe ulituvusha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Maana wewe ulituvusha tulipovuka bahari ya Shamu, tukakabiliwa na mahali ambapo maji ni machungu pale Mara. Asante Bwana, kwa maana wewe ulitupa maji matamu, ukageuza maji machungu yakawa matamu. Jamani, amina. Mungu anataka wamwambie asante. Tulipokuwa na shida ya chakula katika safari yetu ya miaka 40, tulikuwa Ukaleta mana kutoka mbinguni, ukaleta kwale kutoka mbinguni, na sisi watoto wako tukala mana na kwale tukashiba. Jamani, amina. Mungu anataka watu wake wamwambie ya kwamba Bwana, tuliposafiri kule jangwani tukakosa maji, wewe ulimwambia kiongozi wetu Musa, uambie mwamba utoe maji. Jamani, haleluya! Na alipo kwamba upige ule mwamba utoe maji, na alipoupiga hakika maji yakatoka na kiu yetu ikaondoka. Jamani, amina. Mungu anataka watu wake hawa, taifa lake, wamwambie Bwana, tulikabiliwa na maadui wa Waamaleki kwenye safari yetu. Jamani, amina. Waamaleki maadui walitukabili, lakini Bwana wewe ulipigana nasi upande wetu, na kwa sababu ulipigana upande wetu, maadui wa Waamaleki wakashindwa, tukaendelea na safari. Mungu anataka watu wake wamwambie ya kwamba yeye Bwana, tulipokuwa mlima Sinai ulitushushia agano la neno lako, ulifanya nasi agano la neno lako, ukatupa torati, ukatupa maelekezo ya maisha yetu, ukatupa mwongozo wa maisha yetu, ukatupa dira ya maisha yetu. Asante kwa mwongozo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndugu zangu, mambo ni mengi sana. Sasa Mungu akataka watu wake wajenge vibanda kama vile walivyokuwa wanajenga wakati wa safari, na wafanye sherehe ya kukumbuka mambo yote ya safari yao.
Askofu Dr. Magnus Mhiche ni makamu askofu mkuu wa TAG. Awali akimkaribisha Dr. Mtokambali kuzungumza na mamia ya watu waliohudhuria uzinduzi huo, amekuwa na haya ya kuwakumbusha wana TAG.
Na unajua kushukuru kuna sababu mbili kubwa. Kushukuru kwanza ni kutambua yale ambayo Mungu anatenda, na sababu ya pili kushukuru ni kuthamini yale ambayo Bwana amekutendea. Nasi wa TAG tumekutana hapa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana ametutendea. Hakika kama tungetoa nafasi kila mmoja aseme, angekuwa na ya kusema, lakini namshukuru Mungu sana sana sana. Kazi yangu hapa ilikuwa ni ushuhuda tu, na nadhani nimeshuhudia vizuri. Umepata picha pia kuwatambua marubani wamerusha chombo hiki kinaenda vizuri. Na hakika kwanza haya maadhimisho maana yake nyingine ni kurithisha watoto waone, watambue. Naikumbuka hotuba ya hayati Mwalimu Nyerere, rais wetu wa kwanza, wakati walipokuwa wameunganisha chama cha TANU na Afro Shirazi Party, alafu ikatokea CCM. Sasa walipotoka kule Unguja wakaja hapa, kulikuwa na mapokezi makubwa na vijana waliruka, walicheza. Mwalimu Nyerere akasema, ninashangaa sana, hawa vijana wana matumaini makubwa kwamba kilichofanyika kinaweza kuleta matokeo makubwa. Na kwa kweli leo tumeshuhudia hapa zaidi ya ule muungano na matukio yake, tumeona vijana Wanamtaka Bwana na nguvu zake kwa kiwango ambacho sio cha kawaida.
Mara baada ya ujumbe huo mfupi ambao umetolewa na Askofu Dr. Barnabas Mtokambali na Makamu Askofu Mkuu Dr. Magnus Mhiche, Askofu Mtokambali akazindua rasmi maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini Tanzania.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninazindua maadhimisho haya rasmi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen.
Ongeza kelele za shangwe sana kwa Bwana. Yes, sana, piga kelele. Wanainua juu.
Dar es Salaam na vitongoji vyake na Pwani Magharibi, na wa kamati zote za sehemu, idara zote, ngazi zote, wachungaji wote na washirika wote, tushirikiane kwa umoja na kwa pamoja tufanikishe maadhimisho ya kitaifa ambapo mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa nchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, natangaza tena kwa mara nyingine maadhimisho ya miaka 85 ya TAG ngazi zote leo tarehe 6 mwezi huu wa kwanza yamezinduliwa rasmi hapa Dar es Salaam katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho.